Inasumbuka kwa sababu kwa kuwa maelimu katika nchi yetu hii hawajagundua Mungu ana syllabus yake. Masomo yanatoka kwa Mungu, sio binadamu anatengeneza. Ikifika kiwango fulani anabadilisha hii masomo, kama anaona hii inaenda na hii na anabadilisha.
Anabadilisha.
Sasa kwa sasa tuna syllabus ambayo imebadilisha utaratibu wake, watu wanafaa kufuata. Ndipo Kenya imeandikiwa mabarua marais nini wakuje, lakini wamekataa.
Wamekataa.
Vile wanaendelea kukataa, ndio masomo inaendelea kusumbua. Unakuja hawa wanapinga hii, hawa wanaamuka na hii, hawa wanasema hivi, ama wanasema junior, hawa wana saa hii hatujui ni kama primary, hatujui kama ni secondary. Sasa tuko katikati tu. Yaani tunayumba yumba, tuna elimu. Ya mwisho sitanena maneno mengi, ya mwisho ni mahubiri. Mahubiri. Mahubiri, hatukatai wote wanahubiri vibaya, lakini wengi wameenda kinyume. Wengi wameleta makanisa imekuwa nyingi, lakini lengo ni kutafuta hela, ni kutafuta pesa, sio kuhubiri neno la Mungu. Unakuta watu wanakosana hapa, mtu anasimama na kanisa yake hapa, mwingine anakosana hapa, mwingine anasimama na yake hapa.
Nasimama kanisa yake.
Sasa unakuta jirani anatoka anaingia kwa hii, mwingine anatoka anaingia kwa hii, mwingine anatoka anaingia kwa ya nyuma. Sasa unashindwa, hawa watu wanahubiri neno moja tu, mbona kuna mgawanyiko katikati yao? Kitu hawajaelewa, wanafunza nini, wanaeleza nini, wamekosa mwelekeo. Sawa, hiyo imeleta matatizo. Ndio boma nyingi zinaanza kuharibika, boma nyingi zinavunjika. Unakuta mhubiri anaambia ati huyo mwanamke amsikizane na yeye, aliyo sio bafu yako. Bafu yake namna gani? Na Mungu ni mwenyewe ndiye aliwaunganisha. Sasa ukisema hiyo sio bafu yako, na bafu yake Mungu amemweka wapi?
Amemweka wapi? Ni kweli.
Sasa unahubiri nini? Wewe uhubiri waunganishe, wafuate mwenendo ya Mwenyezi Mungu na maisha yao hiyo saa kamili, kuliko kusema hiyo uliolewa kwa mtu ambaye hiyo sio bafu yako. Hiyo ni kinyume na mahubiri. Hiyo ni summary, sitaki kuingia ndani sana.
Asante sana mtazamaji. Those are not my words. Words from the doctor, the retired doctor and the retired engineer. Retired but not tired. Ni watu si wale ma professionals.
Sawa. Ama kidogo.
Nono senamanyile nisio mulikho ta.
Mfuate mambo yao. Asante.
Walenyanga khubukulekho.